Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili asubuhi na mapema mubashara, basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi ikiwa ni tarehe 10 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama yale yaliyoandikwa na leo jiri kabisa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani hapa naanza kufungua na gazeti lako kabisa ile la Mwananchi. Mwananchi Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba daa yaongoza kwa wagonjwa wa akili, sababu zatajwa, mbinu za kutambua kama umeathirika, madaktari pia watoa takwimu, Mirembe walaumu wananchi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7. Dar es Salaam yaongoza kwa wagonjwa wa akili. Okay. Naam, hapa nasema Dr. Sengati afunguka kutemwa kwa Shinyanga, asema muda umefika, mgogoro wake na mawaziri wahusishwa kutumbuliwa kwake. Ni Dr. Sengati afunguka kuhusu kutemwa huko Shinyanga. Naam, hapa nasema mirija lakiri za plastiki marufuku. Hiyo ni mirija lakiri za plastiki marufuku. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 6. Mwananchi upande wa michezo na burudani nasema Didi Stone binti wa Koffi Olomide anayebamba ni yupi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako Dar es Salaam Yanga Afrika nasema D Juma alainishiwa kazi Jangwani, amtaja Moroko na Mwamnyeto. Huyo ni D Juma alainishiwa kazi Jangwani, amtaja Moroko na Mwamnyeto. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 2. Okay, mezani hapa nakuletea gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwana Spoti kurasa zake za mbele kabisa hapa inasema kwamba Sanko Mayele mwendo wa pesa tu, Banda Makambo nao ndani. Okay, naam. Taifa Stars fanyeni kweli. Okay, katika UEFA ligi leo Jumapili ni Hispania vs Ufaransa, ambayo game itapigwa saa 3:45 majira ya usiku. Okay, naam. Hapa nasema Gomez Yanga subirini muone, ashangazwa na hofu ya mashabiki Simba Sports Club. Ni Gomez asema Yanga subirini muone, pia ashangazwa na hofu ya mashabiki Simba Sports Club. Katika ligi ya mabingwa Tanzania, hiyo ni J1 Ning vs Simba, ambayo game itapigwa tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2021 huko Botswana. J1 Ning, okay, timu kutoka huko Botswana. Okay, naam. Twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Ndugai amvua polepole wenyekiti, mabadiliko kamati za bunge. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa sema abambwa na dawa za kulevya akijifanya anasafirisha vitabu, ni nani na ni wapi? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa nasema bodi ya utalii Afrika ya mtunza Samia. Bodi ya utalii Afrika ya mtunza Samia. Okay, Umi naye asitisha malipo ya maegesho kielektroniki. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Huyo ni Ummy Mwalimu asitisha malipo ya maegesho kielektroniki. Okay, naam. Hapa sema mageuzi ni muhimu sekta ya posta. Huyo ni Dr. Mpango akasema mageuzi ni muhimu sekta ya posta. Huyo ni Dr. Mpango. Okay, Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba Gomez awaza makundi Afrika. Okay, Rihanna ampaisha Flaviani Matata. Okay, naam. Uko nako Twiga Stars na Tanzanite ni moto, Rais Samia azipongeza. Okay.
Inapendeza. Hiyo ni Taifa Stars, ni ushindi tu. Okay, napendeza. Okay, na tuachane na gazeti, tuangalie gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa linatupasha vipi leo siku ya Jumapili ya leo hii. Zinaanza kwa kutujuza kwamba Polepole avuliwa uongozi kamati ya kudumu ya Bunge. Taarifa utaipata pia katika kurasa wa pili. Okay, wasema watumia vitabu kusafirisha unga, watumia vitabu kusafirisha unga. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, yaliyomo yamo humo katika gazeti lako la Nipashe kurasa zake za ndani, yaliyomo ndio kama haya hapa yafuatavyo. Mbunge ampongeza Samia bajeti ya barabara. Pia utapata taarifa hiyo katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa 3 pia utapata taarifa ambayo inasema Makamba ateta na balozi wa Marekani. Okay, usiri sumu kwa ustawi wa ndoa, nayo utaipata. Usiri sumu kwa ustawi wa ndoa. Okay, na hapasema Mpango alitaka shirika la posta kujitathmini. Ni Dr. Mpango alitaka shirika la posta kujitathmini. Ripoti maalum kinyesi cha kuku, lulu mpya katika ufugaji wa samaki na kilimo cha mboga. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5. Ripoti maalum. Okay, twende katika Nipashe kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Nabi asuka upya safu ya ushambuliaji. Okay, huko nako Stars kupindua meza leo Benini, Twiga Stars yatoa kombe la COSAFA, Tanzanite yaibutua Eritrea sasa ya subiria. Subiria nini? Ukizama ndani unapata huo msimamo kiundani zaidi jinsi timu za wanawake wa Tanzania zinavyofanya vizuri, ikiwemo Twiga Stars kutoa kombe la COSAFA. Okay, twende gazeti la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mwinyi atenga bilioni 70 kuwabeba wajasiriamali Zanzibar. Okay, kunako tuzo ya Nobel kwa Profesa Mtanzania yaibua magwiji wa fasihi diaspora. Okay, napendeza. Tuzo ya Nobel kwa Profesa Mtanzania yaibua magwiji wa fasihi na diaspora. Okay, napendeza. Bado tuko gazeti la Mzalendo, kurasa zake za mbele inaendelea kwa kutujuza kwamba ripoti ya Pandora imeandaliwa na jopo la waandishi. Vita ya ufisadi ya jibu. Toyo Tanzania yapata hati safi duniani. Ripoti ya Pandora yaonyesha hakuna hata kiongozi mmoja wala mfanyabiashara aliyekwepa kodi au kuficha fedha chafu nje ya nchi. Okay, kwa hiyo ripoti ya Pandora imeandaliwa na jopo la waandishi. Ndugai yamhamisha Polepole kamati ya bunge. Huyo ni Ndugai amhamisha kamati ya kudumu Ansi Polepole. Umi naye apiga stopu ukusanyaji mapato ya maegesho kielektroniki. Okay, napendeza. Dr. Mpango awapa posta mbinu za biashara kidigitali. Okay, naam. Gazeti la Mzalendo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Lionel Messi, Jorginho, Lewandowski kazi ipo. Okay, katika vipigo Zambia na Zimbabwe, Botswana na Sudani Kusini zote zilichezea kichapo dhidi ya Tanzania. Twiga Stars safi huko COSAFA. Rais Samia aipongeza kwa ushindi huo. Tanzanite nayo yapiga Eritrea 2-0. Okay, naam. Ile ni gazeti lako la Mzalendo upande wa michezo na burudani. Inaendelea kutujuza kwamba Alikiba abuni staili mpya ni ipi? Ukizama ndani unapata kuweza kujua zaidi. Star hatima yake Benini leo. Okay, naam.
Natakia safari njema na mafanikio. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba macho masikio Dodoma leo, Rais Samia kuzindua kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano ya UV19. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, tumeshuhudia mageuzi makubwa shirika la Posta. Huyo ni Dr. Mpango akabidhi magari 18, pikipiki 20 kwa shirika hilo. Okay, naam. Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inaanza kutujuza kwamba Cristiano Ronaldo arudi na makali yake Manchester United. Okay, Tanzania yang'ara soka la wanawake. Hiyo ni Twiga Stars yatwaa kombe la COSAFA. Tanzanite nayo yaipiga Eritrea michuano ya kufuzu kombe la dunia. Okay, napendeza. Rais Samia ana jambo lake na sekta ya michezo. Okay, naam. Twende tuangalie gazeti la The Citizen. The Citizen kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba how visa on arrivals connecting flight can boost tourism. Issues of visas to tourists at the country diplomatic mission abroad is no longer seen as a convenient option as African looks to attract more visas. The full story you can get on page 2. Things to consider before trying to knock. Okay, things to consider before trying to knock. Okay, the Mpango's advice on increasing postal service performance. The story also can get on page 2. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nimekuta siku ya leo, siku ya Jumapili kabisa, mubashara asubuhi na mapema. Unaweza ukapata hivi vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma, magazeti yote kabisa hapa nchini Tanzania. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza ile kitufe, unaweza kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, hususan asubuhi na mapema mubashara. Tunaanza kukufungulia vipindi vyetu na magazeti, na kwa tunapata taarifa za habari, habari za ulimwengu na yale yaliweza kujiri hususan Jumamosi, Jumapili, mwisho wa wiki tunakupa vya vipindi vya matukio yote ya Afrika, kila kitu kilichotokea Afrika basi sisi tunakusanya kila mwisho wa wiki tunakupatia matukio yote yaliyotokea nchini Afrika, bila kusahau Twiga Stars na Tanzanite nazo za moto. Twiga Stars nao tumeweza kuwapa pongezi kwa kuweza kutoa hilo kombe la COSAFA. Basi nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.